Jioni hii ya leo namleta mwanangu ambaye ni lango, ambaye ni lango. Hii sadaka ikaseme, ikaseme, hii sadaka ikarudishe maelewano na watoto wangu, maana mtoto wa kwanza ni lango, ametoka katika tumbo langu, katika tumbo langu.
Kasema hii sadaka ikarudishe mtoto wa kwanza ametoka katika tumbo langu.
Jioni hii ya leo namkomboa mwanangu, namkomboa mwanangu, naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Jioni ya leo namkomboa, naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Haijalishi yuko mjini, sipo naye mahali hapa, lakini katika ulimwengu wa roho namsogeza katika madhabahu. Kuanzia sasa namtamkia mwanangu baraka, nampatanisha na ardhi, nampatanisha na Mungu, nampatanisha na anga la uweza wako, namtenga na cha adui kwa damu ya Yesu.
Tamkia mwanangu patanisha,
Kuanzia sasa huyu mzaliwa namsogeza mikononi mwako, namsogeza mikononi mwako katika madhabahu yako, mahali ambapo unauweka moyo wako, moyo wako na macho yako yanapotazama. Shughulika na uzao wangu, shughulika na maisha yake, finyange upya. Kuanzia leo namtamkia mwanangu baraka za kutoka rohoni mwangu, akafanikiwe, akafanikiwe katika maisha yake. Wale walioandika habari zake mbaya kwenye ardhi, ikapokea kumbukumbu, napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafute kila kumbukumbu mbaya, kila kumbukumbu mbaya na habari zake mbaya. Haijalishi walifunga nyayo zake, nyayo zake, napeleka damu ya Yesu ikakate hivyo vifungo kwa damu ya Yesu, ikafungue hiyo miguu ili mwanangu aende mbele, aende mbele, aende mbele. Kule walikofanya, iwe ni uganga, iwe ni uchawi, na utangua, na utangua jioni hii ya leo katika madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Naomba tulia. Wale walioleta mazao kutoka katika ardhi, mifugo, wanyama, naomba unifuatie. Sema, e Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako, nimetambua kumbe wazaliwa wa kwanza wa wanyama ni wa kwako, ni wa kwako. Kuanzia leo nimetambua, nimetambua, umenijaza maarifa, umenijaza maarifa na hekima, sitafanya hivyo tena. Kuanzia leo nimeleta mzaliwa wa wanyama, mzaliwa wa wanyama. Kuanzia leo sadaka hii ikawe ni ukombozi kwenye lile zizi, kwenye lile zizi. Adui atakapofika hakuna nafasi tena. Atakapokaribia hilo zizi akalikute ni moto, akalikute ni moto. Shusha moto utokao mbinguni, utokao mbinguni, ukashughulike na watesi wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Jioni hii ya leo, asante kwa kunijaza maarifa katika uzao wa wanyama wangu, wa wanyama wangu. Tulia hapo hapo ulipo, tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Jioni hii ya leo ninawaleta watoto wako katika madhabahu, mahali ambapo unauweka moyo wako, mahali ambapo macho yako yanatizama. Baba, inawezekana wazazi wamepitia misiba mingi kwenye mioyo yao, mioyo yao ilikuwa haina amani, watoto wao walikuwa wanajiendea tu huko na huko, hawajitambui, hawapo katika kicho chako. Baba, Jioni hii ya leo, kupitia sadaka hizi, hizi sadaka zikaseme katika madhabahu yako Baba, na wasogeze watoto wanaokombolewa mikononi mwako. Usiwafanye kuwa mkia katika maisha yao, ukawafanye kuwa vichwa. Habari mbaya na kumbukumbu zilizoandikwa katika ardhi ikashika uhalali na peleka damu ya Yesu ikafute. Kuanzia sasa, Mungu wa mbinguni, ukawafungue watoto wako, ukawafungue katika mafanikio, ukawafungue katika kazi ya mikono yao, kawafungue na kuwahekimisha wakae mikononi mwako, kawafungue kuwa na maelewano na wazazi wao. Baba, wengine walikata hata mawasiliano na wazazi wao, hawataki hata kupiga simu, lakini kuanzia leo, kupitia hii madhabahu yako ya kweli inayoisha, urejesho wa mawasiliano ukaje, ili Mungu watoto wako wakapate kuburudishwa, ili watoto wako wakapate kuona neema za watoto wao kule mjini waliko.
Yes.
Baba, ninawaacha mikononi mwako na watu wako walioleta uzao kwa ajili ya kukomboa wazaliwa wa kwanza kwenye mazizi yao. Mungu, naipeleka damu ya Yesu kwenye yale mazizi. Kwa kuwa umewahekimisha, umewajaza maarifa, watu wako wamepokea hitimisho hili. Baba, nami mtumwa wako sina nilichokishika mkononi. Nimeleta, umenituma, nimeleta package ya watu hao kuwajaza maarifa. Sifa na heshima na utukufu Baba vikurudie katika kiti chako cha enzi, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu unaopendezewa na watu wenye unyenyekevu. Lakini zaidi ya yote Baba, watoto wako kawaponye katika magonjwa, kawaponye katika uadui, na baraka zao ulisema nitawachilieni baraka na kuwazidishia. Mungu wa mbinguni, kutoka katika madhabahu hii na zikaende dabo dabo, wakabarikiwe mjini, wakabarikiwe mashambani, wakabarikiwe na kapu lao na chombo cha kukandia unga. Mungu wa mbinguni, siku zote wakae mikononi.